Kubatizwa kupendeza mbele za Mungu, mbele kuzaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Na kusihini tumuombe Mungu Baba kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo awajalie watu hawa jambo hili wasiloweza kulipata kwa asili ya ubinadamu, ni kubatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu na kukaribishwa katika kanisa takatifu la Mungu na kufanywa kuwa viungo vya Kristo. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, ambaye kwa neema zako nyingi ulimwokoa Nuhu na jamaa zake katika safina wasiangamie kwa maji, na wana wa Israeli watu wako uliowavusha salama bahari ya Shamu, ukithibitisha hapo ubatizo wako mtakatifu, tena kwa ubatizo wako mwana wako mpendwa Yesu Kristo katika mto Yordani ulitakasa maji yaoshe dhambi kwa jinsi ya asili. Tunakusihi kwa rehema zako kuu uangalie watumishi wako hawa, uwaoshe na kuwatakasa kwa Roho Mtakatifu, ili waokokapo na ghadhabu yako wakaribishwe katika safina ya kanisa lako la Kristo, nao wakiwa thabiti katika imani na kufurahi katika tumaini, wapate kuimarika katika upendano, na baada ya kupata katika misukosuko ya dunia hii ya taabu, wafike nchi ya uzima wa milele na kumiliki huko pamoja nawe Yesu, pamoja nawe kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wapendwa, wamekuja hapa kutaka ubatizo mtakatifu, basi hakuna budi kukiri ninyi mbele ya hawa washahidi wenu na hawa wote waliopo kwamba mtazidi kumkataa shetani na kazi zake zote, mtaiamini daima neno takatifu la Mungu na kuishika kwa utii amri zake zote. Na wauliza nyie, je, mnamkataa shetani na kazi zake zote, fahari na nasa zisizofaa za dunia na tamaa zake mbaya za kila namna na tamaa mbaya za mwili, usizifuate wala kuziongozwa nazo?
Nazikataa zote.
Rudia tena.
Nazikataa zote.
Je, wamwamini nani?
Muumini Roho Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo Bwana wetu,
Je, wataka kubatizwa katika imani hii?
Ndiyo, nataka.
Je, utazishika kwa kutii amri za Mungu na kufanya na kufuata mapenzi yake?
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Je, ninyi mnaoshuhudia ahadi hizi mtajitahidi kuwa mfano bora kwa maisha yenu ili watu hawa wawekwe katika Kristo? Rudia tena.
Ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu. Na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndio wajibu wetu na haki tena na faradhi kwetu. Shukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa kuwa mwana wako mpendwa Yesu Kristo alitoa katika ubavu wake maji na damu kwa msamaha wa dhambi zetu. Wakawaagiza wanafunzi wake waende wakawafundishe mataifa yote na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakusihi usiangalie sala za watu wako waliopo hapa, uyatakase maji haya yaoshwe dhambi kwa jinsi asili, uwajalie watu hawa watakaobatizwa nayo wapokee neema yako kwa wingi, wakadumu katika hesabu ya watoto wako wa Mteule wa Yesu Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wako aishie na kumiliki pamoja naye katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu Mungu daima milele. Amina. Mpe jina Cuthbert na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu amekupokea katika kundi lake na kuwekea alama ya msalaba, ili usione haya kuikiri imani ya Yesu Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako, uwe shahidi mwaminifu katika maisha yajayo. Amina. Tuseme amina. Isaac, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana Yesu amekupokea katika kundi lake na kuwekea alama ya msalaba, ili usione haya kuikiri imani ya Yesu Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako, uwe shahidi mwaminifu katika maisha yako yajayo. Amina.
Samueli.
Priska, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana Yesu amekupokea katika kundi lake na kuwekea alama ya msalaba, ili usione haya kuikiri imani ya Yesu Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako, uwe shahidi mwaminifu katika maisha.